Yao, kama kawaida Swahili Media Network tupo katika jiji la Leeds bado. Balozi amekuja kuwatembelea vijana ambao ni timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tutakwenda kumsikiliza balozi anasema nini na vijana wanasema nini ili tupate kujua. Wenzetu Leeds actually wamejitahidi sana katika masuala haya ya michezo. Kwa hiyo kama mnavyoona vijana wamejitayarisha kumpokea balozi. Kwa hiyo baki nami ili tupate kujua nini balozi ataambiwa na nini balozi atafanya.
Habari za saizi ndugu Mheshimiwa Balozi na wasaidizi wako kwa ujumla. Ningependa kusoma hotuba fupi inayohusu mradi wetu wa mpira wa miguu. Kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa pamoja kwa lengo la kutambulisha mradi wetu huu wa mpira wa miguu. Pili, nichukue fursa hii kukushukuru wewe mgeni rasmi kwa kubali kuwa mgeni rasmi katika hafla yetu hii, pamoja na kuwashukuru wajumbe na maafisa wako kwa kuchukua hatua za makusudi kuja kutuona sisi vijana wako. Hii inaonyesha namna gani serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyotupenda na inavyojipanga katika kukuza na kuimarisha sekta ya michezo, hususan mpira wa miguu. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutambulisha rasmi mradi wetu wa kukuza vipaji vya vijana wetu hususan mpira wa miguu kwako na serikali yetu kwa ujumla. Mradi wetu huu tunaendelea na kuuendesha kwa miaka zaidi ya mitatu tangu mwezi Mei 2021 na tumesajiliwa na mamlaka ya michezo FA hapa nchini Uingereza na kucheza mechi za ligi za awali, yani grassroots. Jambo la kupendeza ni kwamba tuna asilimia kubwa ya Watanzania kwenye watoto zaidi ya 200 wanaoshiriki kwenye mchezo huu wa mpira katika mradi wetu huu ambao unajumuisha timu 11 kuanzia chini ya umri wa miaka 8 hadi kufika timu ya watu wazima, yani open age. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo na madhumuni ya kuanzisha mradi huu ni kuwalinda watoto wetu dhidi ya magenge maovu na haramu, kadhalika kukuza vipaji vyao vya masomo na michezo, kuwajengea afya njema na pia kuwaandaa kuwa watu bora katika maisha yao ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa mradi wetu huu umekuwa kwa kiasi kikubwa na unajulikana ndani na nje ya nchi yetu ya Uingereza, kama nchi za Sweden, Belgium, Holland, France, na hii imetokana na ushiriki wetu wa tamasha la Serengeti Football Bonanza lililofanyika nchini Holland mwaka jana. Timu yetu hii ilifanya vizuri kutokea mshindi wa pili katika tamasha hilo. Tulionyesha uwezo mkubwa katika mashindano ya tamasha hilo, na hii miongoni mwa sababu zilizopelekea Mheshimiwa balozi wetu wa Tanzania nchini Holland, Balozi Carolina Chipeta, kuandika email kwa balozi wetu wa Tanzania nchini Uingereza na kueleza kitu kizuri tulichokifanya kule. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kukuarifu mwaka huu 2024 pia tutashiriki tena katika mashindano ya Serengeti Football Bonanza ambayo yatafanyika kwa siku tatu kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 Agosti nchini Holland. Sasa hivi tupo kwenye mchakato wa kufanya michango kwa ajili ya maandalizi na malazi. Aidha, tunategemea kuwa wenyeji wa tamasha hilo mwakani 2025 na hata kuandaa tamasha la aina hii kwa watu wanaoishi nchini Uingereza ili kupata kuziunganisha zaidi Jamii za Watanzania zilizopo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni vijana wetu chini ya umri wa miaka 18 wamefanikiwa kutwaa kombe kwenye fainali ya Craig Pearson Challenge Cup na baadhi ya timu zetu nyingine kufika kwenye robo fainali na nusu fainali za makombe mengine. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama unavyofahamu, maendeleo yoyote yale yana changamoto zake. Mradi wetu huu umepata mafanikio kwa kiasi fulani, ingawa pia tuna changamoto zinazotukabili. Tunasumbuka na swala lazima la usafiri na jezi za kuchezea mechi. Hadi kufika hapa tulipofikia ni bidii zetu binafsi kuendesha mradi huu bila ya kuwa na mdhamini yoyote. Tunafanya hivi kwa niaba yetu ya dhati kabisa kuunga juhudi ya serikali zote mbili kukuza na kuimarisha sekta ya michezo. Tunaomba kuwasilisha kilio chetu kwako ili uweze kutusaidia kupata wafadhili kama ni wa ndani au nje ya nchi, kutusaidia jezi mechi kila inapofika msimu mpya wa ligi. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni mnamo Mei 2024 tulifanikiwa kukutana na Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni wa Michezo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa lengo kama hili lililokutanisha leo hii, kutambulisha mradi wetu, kumwelezea pamoja na kumfahamisha mafanikio na changamoto za mradi wetu huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi wetu huu unatoa fursa ya kuitangaza nchi yetu ya Tanzania kwa watu waliopo ndani na nje ya Uingereza kwenye upande wa utalii na uwekezaji. Tunaamini kwamba kupitia mafanikio yetu na matangazo tunayofanya kwa kutumia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram, YouTube, Facebook pamoja na uvaaji wa jezi zenye nembo wadhamini kutusaidia kuitangaza nchi yetu kiutalii na maeneo mengine ya uwekezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, nachukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru wewe binafsi, ofisi yako na maafisa wa ubalozi wako kukubali ombi letu la kukutana pamoja na kupata fursa ya kutambulisha na kueleza azma na malengo ya mradi wetu hapa Uingereza. Hakika kukubali kwako kunatudhihirisha ni namna gani unathamini na kukuza sekta ya michezo kwa maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa niaba ya wajumbe wenzangu tunaotekeleza mradi huu tunashukuru sana. Mungu akubariki sana. Tunaambatanisha nakala hii ikiwa na barua ya balozi wa Holland Mheshimiwa Carolina Chipete. Asante sana kwa ushirikiano wako mkubwa unaotupatia. Shukran sana.
Asante sana ndugu Karimu kwa risala yako nzuri sana uliomsomea ndugu balozi. Kwa tutampa ndugu balozi naye muda wake azungumze machache kutokana na hayo yaliyozungumzwa hapa na haya aliyojionea hapa. Lakini kabla ya kumkaribisha ndugu balozi, kwa wageni mliokuwepo hapa pamoja na maofisa kutoka balozini na wageni wetu, huu ni mradi wetu kama tunavyoelezea kwamba umeanzishwa kwa ajili ya vijana wetu. 80% waliokuwepo hapa ni vijana wa Tanzania, na vile vile katika wanaojitolea hapa kufundisha vijana kuanzia kocha mkuu, na 90% nikiweza kusema ya vijana ambao wanasimamia wenzao hapo kuwafundisha ni vijana wa Kitanzania. Mradi huu kama mimi ni mzazi binafsi hapa Leeds, umetusaidia sana hasa kwa tabia za vijana, kuweza kuwatoa vijana katika mitaani, wanakwenda shule, wanafanya homework zao, wakirudi wako mpirani. Kwa nafasi kubwa ya kuingia mitaani kusema kweli ni ndogo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba inaweza kuepusha na majanga kama madawa ya kulevya na masuala mengine mengine. Vile vile tunasaidia integrate hii ya kuwa na community nyingine. Humu tuna vijana kutoka Somalia asili zao, vijana kutoka Sudani, Burundi na wengine wa Kiingereza au wa Kiinglishi wako katika kandanda hii hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikubwa tunajivunia Leeds Swahili na limetupeleka mbali jina letu ndani ya Leeds kwamba tunatambulika na City Council kiasi kwamba tumeweza kupata mashule kwa ajili ya kukodi viwanja na tumeweza kuwa na hiyo. Changamoto kubwa iliyokuwa hapa mbele yetu ilikuwa ni usafiri kama ilivyozungumzwa hapo, lakini usafiri kwa hatua hii tumeweza kufikia hatua kubwa bila ya msaada ya mtu yoyote. Tumeweza kununua basi la shule mojawapo ambalo limeuzwa, basi liko katika hali nzuri na limepasi MOT, lakini kuna kifaa kimekwama kidogo. Ilikuwa nije hapa ndugu balozi nilikuwa nizindue hilo basi, lakini ni bahati mbaya, kwa sababu changamoto kubwa tunakuwa nayo siku za Jumapili tunakuwa na Sunday League, inabidi sisi wazee na vijana ambao wanamiliki magari kujitolea kwenda sehemu tofauti tofauti kupeleka hizi timu zipo. Jingine changamoto kubwa ambayo ipo ni jezi za kuchezea mpira, ili tununue na tuwauzie wazee.
Lakini kama risala ilivyojieleza au kama mfano tulivyoona kwamba pale Holland wakati mashindano yale, kuna kampuni ya Tanzania ile Asasi ilileta jezi mwaka jana, iliipa timu zote na wao wakapata kutangaza bidhaa yao. Kwa nafikiri katika risala umesikia kama sisi tupo hapa ni mabalozi wa utalii. Wazungu wataona tunaocheza nao kwenye mitaani humu ma Wakefield, mitaa mingine, kama tutapata wadhamini Mtanzania mwenye kampuni yake au sehemu za utalii atakayeweza kuzivalisha jezi timu yetu hii, basi naye pia atapata kutangaza, au makampuni ambayo yamo ndani ya nchi ya Kitanzania au yasiokuwa Kitanzania, tunataka msaada wako katika hili. Kwa hiyo hapa tutakukaribisha tuzungumze na wewe mawili matatu kwa hicho tulichokiona hapa, alafu tuendelee na programu nyingine. Lakini mwisho kabisa kutakuwa na zawadi yako hapa, siisemi nimeambiwa kuna zawadi yako utakuiona jirani, lakini labda kocha mkuu atakuja kukuambia mwenyewe. Karibu sana ndugu balozi.
Ndugu viongozi, ndugu wachezaji, nashukuru kupata fursa hii ya kuja kuonana na nyinyi
Mike, Mike, Mike.
mchana wa leo.
No, Mike ile aliyovaa yule.
Kwanza poleni kwa kutusubiri, maana tumechelewa, lakini tunashukuru mmekuwa na subra na tumeweza kufika kuonana nanyi. Nitoe pongezi za dhati kwa wachezaji wote, kwa kocha na wasaidizi wake, lakini uongozi wa community kwa mafanikio haya makubwa. Hii taarifa mlionipa ni taarifa ya kutia moyo, namna gani mmelea vipaji vya vijana wetu katika age group mbalimbali. Kwa kweli hongereni sana. Kama mlivyosema wenyewe, michezo ni njia nzuri ya kuhakikisha vijana wanakuwa na afya njema, wanakuwa na utulivu wa akili na kisaikolojia, lakini pia wanajiepusha na mambo mengine ambayo yanaweza kawa hayaendani na maadili yetu kwa sababu ya kuwa na free time. Kwa hiyo hii commitment walioionyesha na commitment ambayo nyinyi mmewaonyesha na support mliowapa inastahili pongezi sana. Ninawapongezeni kwa hatua ya kushindana kwenye mashindano ya Serengeti, hata kupewa heshima ya kuwa timu ya pili. Hongereni sana. Lakini nitumie fursa hii pia kuwatakieni heri katika mashindano ya mwaka huu ya mwezi Agosti. Nimeahidi kama timu yenu ikifika nusu fainali, basi na mimi nitajumuika na nyinyi ili tushuhudie vijana wetu wakipeperusha bendera.
Fainali. Sasa.
Nimesikia maombi yenu ya jezi, nadhani hayo yako ndani ya uwezo. Mimi niungane na viongozi, ili jambo tutalifanyia kazi ili tuweze kupata mfadhili wa kutupatia jezi ambazo zitatusaidia kwenye mashindano yajayo. Nilisema kule kwenye mkutano tulikuwepo kule kwenye center kwamba sisi kama wabalozi tutakuwa tayari kushirikiana na wazazi na viongozi wa timu kuona namna gani vipaji ambavyo viko hapa vinasaidiwa kwenda mbele zaidi. Sisi tunapokea pale watu mbalimbali, viongozi wa klabu, tunakutana na mawakala wa michezo. Kwa hiyo walau sasa hivi na mimi nina cha kuomba.
Sawa sawa.
Maana kabla hapo nilikuwa sina cha kuomba.
Sawa sawa.
Na imekuwa ni coincidence nzuri. Jumatatu nitakuwa na breakfast na mmoja wa owners wa Manchester City. Owners au directors.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitamwambia mimi na timu yangu kule Leeds. Kama kuna namna yote ambayo vijana wanaweza kupewa opportunities za kufanya mazoezi, za kuwa tested, za kushiriki kwenye program zao, basi hata pengine hata nitaweza nikaomba msaada wa jezi.
Sawa sawa.
Sasa nikaanzia hapo Jumatatu, tuombe Mungu siku ifike na niombe, ndio jambo dogo sana kwao.
Sawa. Ndio. Naam. Sawa.
Kwa hiyo tutaendelea kuwapa support kwa kadri ambavyo hali itaruhusu. Lakini niwatakie kila la heri. Makocha mnafanya kazi nzuri, naombeni muendelee na hiyo kazi ya kuwafundisha sio tu physique lakini hata discipline ambayo inasaidia pia kwenye community, wanakuwa ni raia wema ambao wana maadili.
Sana. Sana sana.
Endeleeni na kazi hiyo, na Sisi tutakuwa bega kwa bega na nyinyi kufanikisha malengo yenu. Basi nisiseme maneno mengi, tuendelee na ratiba yetu. Asanteni sana.
Asante sana.
Asante sana ndugu balozi kwa maneno yako matamu na yanatia moyo, na tunakushukuru sana. Muda unatupeleka mbele sana. Fuadi, itabidi mkabidhi wewe. Hapa kuna zawadi yako, kuna zawadi yako kutoka kwa timu ya Swahili hapa, na zawadi yako nasema kwamba hichi kikombe ulichokipata kwenye Serengeti Bonanza kwa kuwa washindi wa pili unakupa wewe, uondoke nacho ndio kabisa.
Oh,
Njoo bwana,
Njoo kabisa.
takaa ofisini tu bwana,
njoo mkabidhi, kaa ofisini, mpe mkono, mkabidhi.
lakini hii maana yake hii mpate cha kwanza
Walituonea.
kama goli la Yanga lini.
Makofi kwa wingi jamani. Naam.
Tutafuata tutaita vijana tupige picha sana.
Basi waite vijana.
Ipo vizuri sana nini, mwaka huu tumechukua kombe moja, alafu tumemaliza kwenye top of ya ligi, ndo wapo vizuri.
Sawa sawa. Leo balozi amekuja watembelea. How do you feel?
I feel privileged manake yuko high profile, amekuja kwenye timu yetu sie. Kwanza tumeanza kidogo kidogo kama tulikuwa tupo wadogo, sasa hivi tumekuwa sasa hivi, so it's very good, it's very good.
Kwa hiyo mna expect nini kutoka kwa balozi?
Usaidizi kwa any kind, manake aidha ni labda usaidizi wa wachezaji wapate ma equipment, kits, mambo kama hivyo.
Alright. Okay, asante sana. Leeds. Sale, labda una chochote cha kutueleza ujio wa balozi hapa Leeds?
Kwa kweli sina chochote cha kuelezeni, lakini tumefarijika, ugeni umekuja na tumefurahi sana.
Okay, maswala yameulizwa, unahisi balozi labda amefulfill yale ambayo yameulizwa na watu wameridhika na majibu yake?
Kiukweli balozi kaulizwa na kajibu na watu wamefarijika na majibu yake.
Sawa. Kitu chingine nini labda mnatarajia wana Leeds kutoka ubalozini?
Sisi tunatarajia kuengage na sio balozi tu, ni na serikali kwa ujumla, kwa vile vijana tunao, nguvu mpya tunayo. Kwa hiyo tulitaka tushirikiane katika mashirikiano moja au mbili.
Okay, asante sana kwa time yako.
Shukran, asante sana.